Improve their welfare.
And the body of a fisherman recovered floating in Lake Nakuru yesterday has been identified as that of 29-year-old Justus Ekimomor. The family, which has positively identified the body, claims that he went fishing Tuesday night and never returned home as usual. According to the family, Ekimomor's death was not out of drowning, as he had physical injuries including a fractured skull and arm. The recovery comes at a time when another fisherman, Brian Odhiambo, who went missing in the hands of Lake Nakuru National Police Wardens, is yet to be found a month down the line. Let's listen in.
A good afternoon indeed. It's a sad happenings here in Nakuru after the recovery of a body of a male adult at Lake Nakuru National Park yesterday. And the family has come here to identify that body. With me is the brother to the deceased who has come to identify that body. He can tell us, maybe tell us your name and maybe your brother's name, and have you seen the body? What exactly is the condition of that body?
Ndio, kwa majina naitwa Samuel Aita Porokor na Justus Ekumomor ambaye anatambulika kama Omolo ni ndugu yangu. Na jana tulipata habari saa ya saa 11 kwamba amepatikana baharini akiwa amekufa akiwa anaelea huko baharini. Sasa ndio nimekuja confirm ni kweli ni yeye, lakini tunataka tujue nini kiini ya kifo ni nini. Juu tayari ako na alama kwa kichwa na kwa mkono. Ni kama alikuwa na struggle nao, walimpiga na kifaa butu. Ndio.
Justus amekuwa mtu wa aina gani, na pengine alifika hapa Nakuru, alianza hizi zoezi la uvuvi, amefanya kwa muda upi hapa Nakuru, na iwapo ameweza kuwafahamisha kama ako katika hatari yoyote?
Miaka 2. Amekuwa miaka 2 Nakuru.
Na pengine alikuwa anashughulika na shughuli zipi? Ni hii ni kazi ambayo amekuwa akifanya, na hapo mwanzoni alikuwa anafanya kazi pahali upande upi?
Ndio, ni kazi amekaa amekifanya karibu sasa inaelekea miaka 4. Juu Nakuru amekaa miaka 2, Naivasha amekaa miaka 2. Ndio.
Na aliwahi waeleza kwamba kuna hatari yoyote ambayo ina
Kabisa kabisa, hata alikuwa arudi hii mwezi.
alikuwa arejee wapi?
Arejee Naivasha. Ndio.
Okay. Na pengine nyinyi kama familia mmeweza kuzungumza na vitengo vyovyote vya usalama?
Hakuna, ndio juu tulikuwa mbali, ndio tumefika, ndio tunataka tuende tujue sasa. Ndio tufuatilie nani mwenye kumleta, nani mwenye kumpata, ndio tupate habari kamili. Ndio.
Na pengine wakati kisa hiki kimetokea na kimetokea wakati kuna kijana ambaye alikuwa amepotea hapa, nyinyi kama familia mnahisi vipi kuhusu ile National Park ambayo pamekuwa na mambo kama haya yakiweza kutokea?
Kulingana na mimi, sheria iko. Na ukipata mtu ndio ako kwa makosa, mshike mpeleke kotini na sheria itaamua, lakini si kumtoa uhai.
Sasa asante.
Hasa ile kitu tunalilia serikali ifanye nini? Serikali tunalilia haki yetu kwa mtoto wetu ambaye tumepoteza na ameacha watoto wadogo. Yeah.
Alikuwa na mke, alikuwa na familia?
Ndio alikuwa na mke na mtoto mmoja.
Okay.
Yeah.
Shukran sana, poleni sana kama familia, na pengine tutaweza kuzungumza baadaye katika habari zetu za hapo baadaye. Now, as you have heard, that is the family of the late Justus, a 29-year-old fisherman who has been doing fishing activities here at Lake Nakuru National Park for the last 2 years. Unfortunately, he went fishing on Tuesday night, but he never returned to his house, nor even to his friends who were waiting for him outside the lake. And his body was found floating within the lake, and he had physical injuries, indicating this was a case of murder and not just an accidental death within the national park, coming at a time when the police are still trying to unravel the mystery behind the disappearance of one Brian Odhiambo, who was also a fisherman who went missing a month ago. And the family of Brian Odhiambo had also come here trying to see whether the body that was brought here was that of their loved one, but they found that it was the body of a different fisherman who died inside the national park. Back to you in studio.
Thank you, Gashuhi, for that report. This as we continue to follow up on that and hoping that answers will be given to the family.